Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye siku zote unakuwa karibu na mimi hapa hapa DarLiveTrends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kupata zile update za kijanja kabisa. So ni vyema kabisa ukaanza kusubscribe, lakini na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Basi mtazamaji wangu, ikiwa mambo ni mengi sana yanaendelea katika mastaa wa Bongo lakini pia nje ya Bongo, na haya yote yanatokana na kwamba kila mtu hupitia maisha mengi sana. Hivyo tunaona mastaa wengi hupita katika sehemu ambazo hupata changamoto mbalimbali kabisa, ambapo hapa sasa tunakutana na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la TANASHA DONNA, ambaye TANASHA DONNA siku zote tunajua kabisa ni mpenzi wa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tuliona kabisa mambo mengi yameweza kuhappen mpaka watu hawa hadi leo ikatokea wakatengana. So unajua bana, baada ya kutengana watu hawa, basi imekuwa hakuna mawasiliano mazuri kabisa kati ya TANASHA DONNA na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi ikabidi TANASHA DONNA tu aanze kufanya mambo yake, aanze kufanya mitikasi yake, kwa sababu bila kufanya hivyo inawezekana kabisa angeweza kufa na njaa, kwa sababu hakuna mtu wa karibu ambaye anaweza akamlea mtoto wake Nasibu Junior. Hivyo hivyo pia hakuna mtu ambaye ataweza kumsaidia maisha yake TANASHA DONNA. Lakini watu wengi walikuwa wakimsifu TANASHA DONNA kwamba ni mwanamke ambaye anaweza kujituma na anaweza akajilisha na anaweza kuwa mfano katika jamii. Hivyo basi TANASHA DONNA baada ya kuona kwamba yeye mwenyewe ana uwezo na pia changamoto anazopitia, basi ikiwa ni Julai 11, nikimaanisha tarehe 11 mwezi wa 7, aliweza kuandika katika Instagram yake kwamba always happy, no stress, always thanking God. Afu akaandika amen, akaandika ile emoji ya kushukuru Mungu, lakini pia akamtagi mwanae Nasibu.Junior, alafu akaandika hashtag, alafu akaandika new music, new music soon. Hapa akimaanisha kwamba siku zote lazima uwe na furaha, lakini pia hana stress, yani zile stress yeye hana. Alafu akasema always thanking God, akasema siku zote lazima uwe ni mtu wa kushukuru Mungu. Hapa inamaanisha kwamba TANASHA DONNA ni mtu fulani hivi, yeye huwa kumshukuru Mungu, si mtu kwamba akipatwa matatizo ama likimfika la kumfika basi eti ataanza kumlaumu mtu wala atafanya vitu ambavyo ni tofauti. Lakini hapa anatufundisha kwamba yeye akipata tatizo lolote, labda anahisi atamtegemea mtu au atampigia simu mtu mzima Diamond Platnumz labda kumlilia shida kutokana kwamba amekwama, lakini anaonekana kabisa yeye ni mtu fulani hivi kwamba yeye akipata matatizo yake, kwanza anachokifanya ni kumshukuru Mungu kwa bidii, lakini pia siku zote hata kama atakuwa na matatizo gani, always yeye atakuwa na furaha na hataki kujipa stress kabisa kutokana na mambo yanayomtokea. Basi huyu ndo TANASHA DONNA, ambapo kitu hiki hapa kinamsaidia sana kuishi maisha ya furaha siku zote na bila kutokewa na janga lolote ama ujinga wote katika maisha yake. Na ndio maana tunamuona always TANASHA DONNA akiwa mwanamke ambaye siku zote ni tunaweza kusema ni mwanamke ambaye siku zote anajielewa na maisha yake, tukiona kabisa akiapushi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hakuna mtu yoyote ambaye hatamani maisha ya TANASHA DONNA, kwa sababu TANASHA DONNA amekuwa mwanamke wa mfano sana wa kuigwa kutokana na mambo yake anayoyafanya. La kwanza tunamwona kabisa TANASHA DONNA ni msanii ambaye anajituma katika kazi zake. Hakuna aliyeamini kwamba TANASHA DONNA anawezekana akaja kuwa mwanamuziki mzuri kabisa. Tumeona watu wengi wameswitch kutoka sehemu fulani kuja katika mziki, lakini watu wengi sana wamekuwa akishindwa na kuonekana talenti hiyo hawana, lakini TANASHA DONNA anaonekana international, anaweza akaimba na mtu yoyote yule, hata Rihanna, hata Beyonce, kutokana na tune yake tu alivyoiweka katika uimbaji. Basi bwana, baada ya TANASHA DONNA kufanya hivyo, watu wengi waliweza kulike kama kina Fahyvanny, mke wa Rayvanny, kwa kama kina Nandy wameweza Kulike, lakini watu wakaja kwenye comment wakasema Choku happiness look good in you boo. Tanasha Donna akamwambia nashukuru sana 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 kwa support yako ama kwa kucomment ama kwa kulike katika posti yake. Basi Tanasha Donna tunamuona kabisa akimake happy akiwa na watu wengi sana ambao wanamfuatilia, wanamkubali. Hivyo basi ndivyo mastaa wanavyotakiwa kuiga mwenendo wa Tanasha Donna, kwa sababu tunajua kabisa Tanasha Donna ni mwanamke ambaye amepitia mambo mengi sana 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 ambayo kwa mtu wa kawaida ambaye ulikuwa haujui, basi ni ngumu sana kuelewa au ni ngumu sana kufuatilia au ni ngumu sana kuwa kama Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna ni mwanamke mpaka sasa hivi ambaye anakubalika sana kutokana tu na yeye lifestyle jinsi yake ilivyo. Tumeona mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye ni wa kubadilisha badilisha wanawake, hawezi kukaa kwenye mahusiano muda mrefu, kwa sababu mpaka sasa hivi Tanasha Donna na Diamond Platnumz hakuna alile bifu kabisa, yani ile sababu ya msingi kusema kwamba watu hawa ni kwa sababu gani wameweza kuachana, bali tu mpaka sasa hivi watu wengi huongea kila mtu yake na hakuna yoyote alo confirm kwamba the special things au kitu fulani ambacho kilitokea ni hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini baada ya kutokea yote hayo, watu wakaanza kusema Tanasha Donna ataanza kufa kimuziki. Watu wakaongea mambo mengi sana kuhusiana na Tanasha Donna, wakiamini kwamba ubavu wa Tanasha Donna ni mtu mzima Diamond Platnumz, na mtu mzima Diamond Platnumz ndiye ambaye alikuwa anamgeia kila kitu au alikuwa anampromote kila kitu, na ndio maana tukamwona Tanasha Donna amekuwa mkubwa sana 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 ghafla kwenye tasnia yake ya mziki, kitu ambacho kusema za ukweli unaweza ukakubaliana nacho, lakini pia unaweza usikubaliane nacho, kwa sababu tumeona kabisa nyimbo yake ya mwisho aliyotoa ambayo inajulikana kwa jina la Sawa, tumeiona mbona ikiwa nzuri na ikifanya vizuri sana, hali ya kuwa haijapata promotion yoyote kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, haijapata promotion yoyote kutoka kwa watu wa WCB, lakini tu ye mwenyewe ameweza kujipromote mwenyewe, akajibeba mwenyewe, lakini watu wakaelewa. Lakini kuna mastaa kibao walikuwa wanamsupport kama wakina Nandy, kwa sababu inaelekea au inaonyesha kabisa Nandy na Tanasha Donna ni watu ambao wapo karibu sana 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 sana, na kila mmoja kuonekana kumappreciate mwenzake kutokana na harakati zake. Hatujajua behind the skin ni kitu gani ambacho kinakuja kuhappen kati ya Tanasha Donna na Nandy, kwa sababu inaonekana kama vile kuna nyimbo fulani mpya inakuja. Lakini hayo all in all ni kwamba Tanasha Donna bwana anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye anajikubali sana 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 sana. Kama umeweza kumfuatilia Tanasha Donna always, siku zote akiandika hashtag zake ama akiposti na kuweka caption zake Instagram, lazima utapenda tu, kwa sababu always yeye anaangalia zile positivity na sio negativity. Kwa hiyo siku zote utamwona kabisa ni mwanadada ambaye anajiweza, anajimudu, lakini pia ni mwanadada ambaye always huwezi kumkuta eti anawaza ujinga. Yeye siku zote anawaza vitu vya msingi kabisa ambavyo vitamsaidia yeye na mwanae, na hivyo ndio maana watu wengi wanamkubali na watu wengi wanampenda sana kutokana na lifestyle yake hiyo. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuifanya zaidi ya Tanasha Donna. Nani ambaye atatoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz na ukamwona maisha yake yanaendelea kuhang, yanaendelea kuwa safi? Tumeona watu wengi sana ambao walikuwa kwa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye baadaye ambavyo walivyokuwa hawapo pamoja tena, tumeona wakionyesha weakness nyingi nyingi sana ambazo kumuonekana kama wanampenda Diamond Platnumz, kama vile ilivyotokea katika usiku wa Zuchu. Tumemwona Wema Sepetu akienda kama vile kutaka kuwa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile Hamisa Mobetto tumeona akiwa anajipendekeza pale ili akacheze na mtu mzima Diamond Platnumz. Hiyo yote inaonekana kwamba wao bado wanampenda sana mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kwa Tanasha Donna Si kama hivyo ambavyo wanafanya wengine. Basi mtazamaji wangu, mimi ni sign out. Unachotakiwa kufanya tu ni kusubscribe, lakini na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.